Hujambo mpenzi mtazamaji wa Don TV. Jina langu ni Albertine Machimu Alma. As you can see kwamba ni jioni nzuri ambayo nimepata mtu safi sana ambayo nakwenda kutamani kumuona. Ninaye Rich Pala, Rich Pala ambaye amekwenda kufahamika, amekwenda kutambulika vyema hapa nchini Marekani. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Tunaona kwamba umewadibika ndugu. Kuna tatizo gani ambayo labda nakutuma kwamba tusikuone?
Na vitu ni vingi sana kivile. Yeah.
Tungetamani kujua kwamba kuna vitu ambavyo labda baada ya kwamba umesema kwamba vitu ni vingi, hivyo vitu ambavyo umewadibika navyo vinahusiana na kazi yako au inakuwaje?
Yeah, ndio. Kwa maana ni kazi yangu ya mziki, kwa maana kazi ya mziki inaomba vitu vingi sana. Inaomba ujipange. Unajua bila mziki, bila kusukumwa na mtu, yeah, hauwezi kufika. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba unajipeleka peke yako, hauna management yoyote?
Kwa sasa hivi bado, lakini tunaangalia vipi itakuwaje.
Kwa hiyo unategemea nini kwamba labda baada ya kuona kwamba management imekushika vizuri, au tutegemee nini, au yule ambaye anakutazama kwa sasa ategemee ni lini ambao utakwenda kutoa ngoma zingine ambazo unafikiria kuzifanya au kulingana na majukumu yako?
Majukumu ni mengi. Naweza kuambia hata usubiri kesho ikapita kesho yake. Sasa sijawa na siku yoyote yani. Siku yoyote tu naweza kutoka. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wanahamu sana Rich Pala, unajua umeshapotea ni muda mrefu sasa, nafikiri kama miezi kadhaa hivi sita sijui ngapi hivi umeshapotea. Kwa yule shabiki ambaye anakwenda kusupport na ambaye anafurahia sana ngoma zako, unaweza ukamwambia nini au ategemee nini, afurahie nini hapo mbeleni?
Yeah, mwambie tu ngoma zipo asubiri.
Kuna wimbo ambao umekwenda kusikilika siku hizi mbili tatu, Rich Pala, japo hiyo kwamba unakwenda kutuadimisha vile sisi mashabiki wako na wengine ambao wanapenda sana kusikia ngoma zako. Kuna wimbo ambao umekwenda kusikiliza, umekwenda kutoka siku hizi mbili tatu na umekwenda kupokelewa vyema. Ungekwenda kutuambia huo wimbo umekwenda kushirikiana na nani, japo hiyo kwamba tujaona kwenye video nini na nini?
Huu nyimbo ni ya kwangu, sijashirikiana na mtu yoyote, hii ni ya kwangu, nimetoa kabisa.
Na umeimba ni wimbo wa, unaimba ni wa mapenzi, ni wa nini?
Of course ni ya mapenzi.
Alright. Unamwimbia mtu yeyote, unamwimbia mpenzi wako, unamwimbia nani vile?
Yeah, kivile ni ya mapenzi, sijui nitaambia mpenzi wangu, lakini naimba kwa maana dunia sasa hivi imetokwa na mapenzi, right? Yeah. Na ukitaka kufurahisha mtu, labda kuna mtu amezunguliwa na mpenzi wake, akisikia ile mwimbo inampa hisia na kuwa anakumbuka vitu kama vile.
Wow, kwa hiyo ni wimbo ambao unakwenda kufariji yule ambaye amekwenda kuachwa kama sisi.
Yeah, wanaume achwa ni.
Ndo kwa maana mimi nimeuliza, sijajua, labda unaweza ukatupa intro kidogo ya wimbo wenyewe.
Wimbo wenyewe tena Nitavumilia.
Ah, okay, unaitwa Nitavumilia, lakini tungetamani kujua au yule ambaye anakutazama kwa sasa angetamani kujua kwamba processes yako ya muziki ni baada ya kwamba nimetoa Nitavumilia ndio, au nitatoa na mengine ambayo labda atakuja, nimeshatoa Nitavumilia. Je, hapo mbeleni kuna ratiba zipi ambazo labda tunaweza tukazifanya au unaweza unafikiria kuzifanya kwamba baada ya Nitavumilia, hata kama sitatoa video au sijui video zako hatujawa na nini, hatutaenda huko kugusa processes za video, lakini baada ya kuvumilia, je, kutatoka audio nyingine ambazo zinakaribia?
Yeah, kutatoka tu nyingi tu, lakini tunapangaje mziki unaendaje? Unajua mtu kama unataka kutoa ngoma lazima uangalie soko inaendaje. Yeah, of course siwezi kuwa natoa ngoma leo ngoma kesho ngoma. Mwisho wa siku hata utanichoka. Utasema unaye amezidi. Ya vitu kama hivyo.